A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wahdina ila tariqil aqwam. Tunaendelea na darsa yetu katika fiqh ya swala, fiqhu as-sala, fiqhu as-sala, fiqh ya nini? Fiqh ya nini? Swala, saut, fiqh ya nini? Tunaendelea na fiqh ya swala. Ams akhadhna fardan akhar min faraidhi al-udhu. Akhadhna fardan akhar min faraidhi al-saut. Jana tumechukua faridha nyingine katika faridha za nini? Za udhu, wa huwa ghaslu au ghuslu alwajhi, kuosha nini? Uso, ambapo ni fardhi ya pili katika fardhi ya udhu baada ania. Baada ya ania. Nia ni ya kwanza, kuosha uso ni ya pili. Kwa nini hatujasema kuosha viganja viwili? Hatujavitaja wakati viganja viwili vinatangulia kabla ya uso. Kwa nini hatujasema kusukutua wakati kusukutua kunatangulia kabla ya uso? Kwa nini hatujasema pua wakati pua inatangulia kabla ya kuosha nini? Uso? Kwa sababu hivi ni sunna. Tutavisoma katika darsa inayozungumzia sunna za udhu. Sunna za udhu. Hapa tunataja faridha za nini? Za udhu. Kwa hiyo thani fardhu min faraidhi al-udhu. Biidhnillahi taala leo tutachukua fardhi ya tatu katika fardhi za nini? Za udhu. Thalithu fardhu min faraidhi al-udhu. Lazima muzihifadhi. Lazima ufanyaje? Muzihifadhi na muzitekeleze wakati wa kutia udhu. Fardhi ya tatu ni ghuslu alyadaini ila almirfaqaini, kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaq, sugudi hivi, lakini inaingia ndani ya visugudi, maanake sio uishie katika visugudi tu hapa, bali mpaka juu kidogo ya visugudi. Ghuslu liyadaini, kuosha mikono miwili, ilal mirfaqaini, mpaka katika visugudi viwili. Liqaulihi ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa aidiyakum ilal marafiqi, wa aidiyakum ilal marafiqi, na mikono yenu miwili mpaka katika nini? Fundo mbili au katika visugudi viwili. Tumefahamiana? Na ina wajib kwa jumhuri ya wanawachuoni, ni lazima kwa jumhuri. Tukisema jumhuri manake wanawachuoni wengi, kwa jumhuri ya wanawachuoni, na ndiyo kauli inayotegemewa kwa Sheikh Saidi Al-Kanubi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Sheikh Saidi Al-Kanubi, Allah amuhifadhi. Idkhalu al-mirfaqaini, kuingiza mirfaqi mbili, kuingiza mirfaqi mbili. Mirfaqi mbili ni sehemu zinazokutana baina ya mfupa wa kisugudi na mfupa wa hii adhdi tayari, msuli huu, sijui tunahitaje huu kwa Kiswahili, lugha sahihi sijui tutahitaje tayari, msuli hapa, kutoka hapa kuna mfupa ambao unaunganisha kutoka huku. Kwa hivyo kwa kauli ya wanachuoni, jumhuri ya wanachuoni, kauli ya Sheikh Said Kanubi, iingizwe mirfaq mpaka katika nini? Uanzie katika adhdi mpaka ifikie kwa mwanzo wa nini? Adhdi. Na ukizidisha hakuna tatizo, lakini sio tu umalizie hapa. Ukimalizia hapa ni hatari, ukimalizia tu mwanzo wa kisugudi ni hatari, inawezekana sehemu nyingine zisipate nini? Zisipate maji. Kwa hivyo ilal mirfaqaini, katika kuosha mikono miwili. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Na Mwenyezi Mungu ametumilia harfu ila. Ametumilia harfu gani? Ila. Ametumilia harfu ila. Ila. Wa aidiakum ila. Hadha harfu ila. Umeiona hiyo? Harfu ila. Harfu ila hiyo maana yake maa. Maa. Yani osheni mikono yenu pamoja na visugudi viwili. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, maa quwwatikum, atakuzidishieni nguvu pamoja na nguvu zenu. Tumefahamiana vizuri eh? Na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuja kuweka wazi kabisa kinachotakikana na kile ambacho kuwa kimewekwa, yani hakikuwekwa wazi katika aya ya Qur'ani. Imekuja ni mujmal, hakupambanuliwa vipi. Kwa hivyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuja kupambanua ni namna gani tuoshe hiyo mikono miwili. Imepokelewa hadithi kutoka kwa nani? Rui an Abi Hurairata, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Hurairata fi sifati wudhui Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii iliyopokelewa na Abu Huraira inazungumzia sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo aliyoipokea sahaba Abi Huraira. Abi Huraira ni sahaba huyo, jina lake anaitwa Abdurrahman, Abdu Arrahman bin Sakhar. Tare huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa kwa jina hili la Abi Huraira. Abi Huraira ni Huraira kipaka. Tare kapewa kwa jina hilo kwa sababu kana yuhibbu alqitat, kana yuhibbu sanura, alikuwa akipenda nini? Paka. Akalakibishwa kwa Abi Huraira, lakini jina lake ni Abdu Arrahman bin Sakhri, Abdurrahman bin Sakhri. Kwa hivyo huyu bwana mkubwa huyu kapokea hadithi iliyozungumzia ama inaelezea sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, annahu, kwamba yeye Rasulullah tawadhaa, alitia nini? Udhu. Tawadhaa, alitia udhu. Faghasala wajhahu, akaosha nini? Uso wake, ambao ni fardhi ya pili katika fardhi za udhu tumezungumzia jana. Faghasala wajhahu faasbagha alwudhua, akaupaka vizuri udhu wake, akaufanya vizuri udhu wake. Tumefahamiana? Faasbagha alwudhua, tumefahamiana. Thumma, ikisha ghasala yadahu alyumna, akaosha mkono wake wa kulia. Thumma, nani huyo? Mtume. Kisha akaosha mkono wake wa kulia, hatta sharaa fil addi, mpaka akaanza kuosha mwanzo wa nini hii addi. Tayari msuli huu nini msuli, yani baada ya kisugudi hichi, manake mpaka akaanza kuosha sehemu hizi, hatta sharaa fil addi, manake kisugudi kakivuka mpaka kaja zake juu kidogo huku. Tumefahamiana vizuri eh? Thumma alyusra, ikisha akaosha mkono wake wa kuchoto, hatta sharaa fil addi, vile vile mpaka akaanza kuosha katika nini? Addi. Maana yake ni nini? Maana yake unapoosha mkono wako katika udhu ni lazima uoshe mpaka ufikie sehemu kama hii, litataakada bi anna maa aludhui kad wasala fi kulli alyad, kwamba maji ya udhu yamefika katika mkono wote. Maanake usifanye nini? Usifanye kitu masara, usifanye kitu masara. Unapotia udhu unatia udhu vizuri. Hata sharaa fil addi, mpaka akaanza kuosha katika nini? Addi hizo. Vile vile ina wajibu isimpite yule ambaye kuwa amekalifishwa na kutia udhu tayari, mwenye akili na ufahamu, kupechua pechua vidole vyake inda ghusli liyadaini, kupechua pechua vidole vyake anapoosha mikono yake miwili. Mama anakupechua pechua vidole, maana yake kufanya hivi, unapoosha mikono yako miwili usisahau, isikupite, usighafilike na kupechua pechua vidole vyako ndani ya vidole, yani ndani ya pachiko za vidole, baina ya kidole na Kidole. Kwa nini? Sababu ni hii hapa. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema nani huyo? Rasulullah, sio mimi. Katika kitabu katueleza kwamba usisahau unapotia udhu takhlil al-asabi', takhlil al-asabi', kupekecha pekecha vidole vyako ndani humu, ndani ya pachiko za vidole, baina ya kidole na kidole. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalilu baina asabi'ikum, pechueni pechueni. Tayari, manake kwa lugha nyepesi, pitisheni vidole, pitisheni vidole, maji yafike baina ya kila ya kidole na kidole katika ndani yake humu. Tumefahamiana? Kwa hivyo pechueni pechueni, pitisheni pitisheni baina ya vidole vyenu, fil wudhui, wakati wa kutia nini? Udhu. Kabla an tukhallala, kabla hivyo vidole havikuja kupechuliwa pechuliwa siku ya kiyama hiyo, bimasamira min nar, kwa misumari ya nini? Ya moto. Hii hadithi inatuonesha wazi kabisa uhatari wa mtu ambaye anatia udhu na hapechui pechui vidole vyake maji akafika ndani humu, na vile vile vidole vya miguu. Lakini tutazungumza tukifika katika vidole vya miguu kwamba ikiwa mtu anatia udhu tu, anaosha mkono wake hivi, hapechui pechui hivi, maji yakaingia ndani, basi hatari hii Mtume sasa anasema siku ya Kiyama vidole vyake vitapitishwa, vitapechuliwa pechuliwa kwa misumari ya nini? Ya moto, misumari ya moto. Hii inaonesha ulazima unapotia udhu uhakikishe vidole vyako na usifanye maskhara. Usifanye nini? Usifanye maskhara. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwamba mkitia udhu hakikisheni na vidole vyenu baina ya kidole na kidole maji yanafika ndani, yanafika ndani. Asiyefanya hivyo siku ya Kiyama vidole vyake vitapechuliwa pechuliwa kwa misumari ya nini? Ya moto. Vitapechuliwa pechuliwa kwa misumari ya moto. Tuna tambihi ndogo hapa. Anasema mwandishi wa kitabu, tunaona baadhi ya watu wa kike na wa kiume, wanawake na wanaume, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na waongoze na wao, wanapoosha mikono miwili, wanapoosha mikono miwili hawanyanyui nguo zao, hawanyanyui nguo zao, yani hii mikono ya nguo, mikono ya, yani hii huu mkono wa, sijui tunahitaji huu, yani hii nguo kanzu kwa mfano, ambapo kwa mkono wake umefika mpaka kwenye kiganja huku, na mwanamke kavaa nguo yake imefika mpaka kwenye kiganja huku. Wakati wa kutia udhu haikunji hii nguo yake, haifanyaje? Haikunji nguo yake mpaka katika kufika sehemu hizi za sa'id, sehemu za sa'id za adhd, yani sehemu hizi haikunji mpaka ikafika sehemu hizo, ila al-a'la al-mirfaq, mpaka juu ya nini? Visugudi viwili. Na hili ni kosa kubwa na la wazi kabisa kwa ulivyofahamu, min dukhuli al-mirfaqaini fil maghsuli min al-yadaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu mirfaqi mbili hizi, visugudi viwili vinaingia ndani katika kuosha mikono miwili. Kwa hivyo utakuta baadhi ya watu anaweka nguo yake mpaka hapa, anakunja nguo mpaka hapa, kisha anatia udhu hivi. Kweli sahihi? Hadha ma sahihi, hadha udhu ghalat, khata farih wadih. Ni lazima nguo uikunje mpaka